Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10 za kichawi zinazokutaka ziharibu watu walio sahihi kwenye maisha yako. Ina maana zinataka zilete watu au zikukutanishe na watu wasio sahihi. Kuna watu wana upako wa kukutanishwa na watu wasio sahihi. Huo ni upako wa kishetani. Yaani ikiwa na maana gani? Kuna adui alishafanya mipango kwenye maisha yako kwamba wewe usijage ukaona mambo mazuri kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kila kitu kilichopangwa cha adui juu ya maisha yako kimeshaharibiwa kwa jina la Yesu. Kusoma Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini pia Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Lakini si hilo tu, kusoma kitabu cha Isaya 44:24-25 anakwambia Mungu mwenyewe anakwambia hivi kwamba yeye ni Mungu anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo tuanze na ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza, unapoota unatapeliwa begi au kitu chochote. Ndoto ya kutapeliwa ni ndoto ya kupoteza fursa, kupoteza mafanikio, kupoteza heshima, kupoteza kazi, mahusiano, biashara, hatima, utajiri, kazi. Kukiona unatapeliwa begi, ina maana begi, jiulize ulikuwa na nani ndani ya begi au ulikuwa na nini ndani ya begi? Kama kilikuwepo kitu cha thamani, labda ni simu au pesa, ina maana adui anakuwa anachukua ule utajiri na mafanikio yako, au anachukua watu muhimu kwenye maisha yako. Sasa itategemea begi ilikuwa na nini, lakini tu ishara ya kuibiwa ina maana ni kupoteza kile kitu chako cha muhimu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unaota unashawishiwa kununua kitu. Kuota ushawishi, shetani yeye huwa anashawishi. Ukiota ndoto yoyote mtu anakushawishi ndotoni, labda kununua kitu chake au kubeba kitu fulani, stuka, adui anataka kuibie kitu, sababu adui anao uwezo. Au ukifuatilia kipindi kile cha wakoloni, unashangaa anakuletea kanda mbili alafu anachukua madini. Kwa hiyo adui unayekuona anakushawishi ndotoni, unakuta anataka aibe kitu cha thamani kwenye maisha yako na kukutapeli. Lakini ndoto ya tatu, unaota unadanganywa ufanye kitu fulani. Ushawahi kuota ndotoni unadanganywa ufanye kitu fulani ambacho si sahihi? Labda unashangaa adui anakulazimisha au anakudanganya ufanye mapenzi, au anakudanganya ufanye kitu fulani, au unywe pombe, au uvute sigara. Yote kama hayo, ina maana ukiona hivyo si sawa. Adui ni shetani, anataka kuharibu maisha yako, kama nyoka alivyoweza kumdanganya Hawa ale tunda na akampelekea Adam, wote wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden na wakaenda uchi na wakaraniwa. Lakini ndoto ya nne, unapoota umeingia kwenye nyumba isiyoijua au nyumba usioijua, na hususan unashangaa nyumba ulioingia ni nyumba ambayo hata haieleweki, labda ina masanamu, picha ya masanamu, au muda mwingine na vitu vya ajabu ajabu, au ni kama pango, au ni nyumba ambayo ni kama haiishi watu tena. Kwa hizo zote ni ishara za kupelekwa sehemu ambako hapana matunda, sehemu ya kutozaa kwenye maisha yako, sehemu ya kupotea njia, sehemu ya kupoteza mwelekeo, sehemu ya kushuka zaidi kiuchumi. Ndoto ya tano, unapoota unafunga ndoa na mtu usiyemjua. Ndoa ni muunganiko wa mkataba wa damu kati ya vitu viwili, mke na mme. Sasa ukiona unafunga ndoa, ina maana ule ni mkataba. Sasa utategemea umefunga mkataba gani? Na ndani ya ndoa jua kuna usharing wa damu. Kwa hiyo unakuta ni adui anachukua mwanga wa maisha yako, alafu anakupachika uchafu. Ndio maana ukishangaa hivyo, unashangaa ndoa yako inaharibika, uchumba wako unaharibika, maisha yako yanaharibika, Uchumi wako unaharibika kwa sababu adui anakuwa amekuingiza kwenye mikataba ya kukuibia. Lakini sita, unapoota unazama baharini. Baharini ni sehemu ambako sana sana ulimwengu wa giza unafanya kazi, kama ni majini wa majini, na maana ni adui shetani anakupeleka baharini ili aanze kuharibu kila kitu chako. Ndio maana kuna watu unashangaa naota amefungwa majini, au yupo chini ya bahari, au yupo anateswa, au amezamishwa na kitu asiyokijua. Hayo yote ni ya kuchukuliwa hatima, nyota, mwelekeo, mahusiano, familia, ushindi, kibali na kujitenga na mambo na mapenzi ya Mungu. Ndoto ya saba, unapoota bodaboda wanakushawishi wakupeleke usiko kujua. Kushawishiwa na bodaboda ina maana kushawishiwa kuchukua hatua usioijua, au kushawishiwa kuwa na marafiki wasio sahihi kwenye maisha yako, au kwenda kwenye safari na njia ambayo haujui unaelekea wapi, ina maana ni kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo usikubali. Nane, unapoota unaendeshwa kwenye gari, pikipiki au baiskeli na mtu usiyemjua, au unashangaa anaendesha kwa speed, au unashangaa unaendesha lakini unakuwa unatetemeka kama vile mnaenda kuanguka. Hizo zote ni ishara ya kupelekwa sehemu usiko kujua, ina maana ni kuacha hatima yako. Sasa chunguza watu ulionao. Je, ni watu sahihi? Wanakushauri vitu sahihi? Unaenda nao vitu sahihi? Unazungumza nao vitu sahihi? Ili usije ukakuta umewapata maadui wanaokushauri vibaya au wanaokuchota ili waje wakupoteze. Tisa, unaota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua. Kufanya mapenzi ni kuingia kwenye mikataba ya kishetani na jini mahaba ambayo inaharibu na kuchukua mwanga wa hatima ya maisha yako. Ndio maana unapoanza kuota hizi, kila fursa inafunga, huna nyota, huvutii, watu wanakuchukia, maisha yako hayafai. Lakini ndoto ya 10, unapoota unauziana na mtu au kitu na mtu usiyemjua. Ushawahi kuona unauziana kitu, au lese unampa kitu anakupa pesa, au unampa pesa anakupa kitu, na kitu ulichonunua unashangaa ukijui, na mtu aliyekuuzia unashangaa umjui. Na maana hapo ni kuingia kwenye mikataba ya giza inayolenga kukutapeli na kuiba hatima ya maisha yako. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Unapolijua hilo, ina maana hutoweza kuruhusu adui achukue nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hizo usichukulie poa, hakikisha kama utaratibu na kwenye ndoto nyingi ninavyokuwa nawaelekeza, fata utaratibu huo huo. Hakikisha uko tayari kujitenga na kila maovu na kumtanguliza Mungu na kumwamini Mungu. Lakini pia nataka utume maombi 12. Chukua vitabu vyetu vya ndoto, tafsiri zake na maombi maalum ya kuomba na vifungu vya Biblia. Lakini pia vitabu vingi vya imani vipo vitabu vya mahusiano na vipo vya utajiri na mafanikio na uongozi na kibali na namna ya kuuza na kufanya biashara yenye kukupa matokeo makubwa. Lakini pia vipo vitabu zaidi ya 40 na ushauri juu ya hayo yote. Watu waliotutafuta maisha yao yalibadilika. Ni zamu yako sasa kuchukua hatua. Usisahau kulike, kushare, kucomment ili Mungu akusaidie. Maana maandiko anasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Unaweza usijitoe kwa fedha, unaweza usijitoe labda kwa kitu chochote, lakini unavyoshare kazi ya Mungu, hata kama hauhubiri wewe, basi jua umeshafanya kazi ya Mungu na Mungu atakuwa upande wako na kukubariki. 2024 uwe ni mwaka wa baraka kwako, ukastawi na kufanikiwa, ukawe nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Simamia neno hili ambalo ni neno la mwaka, kwamba utang'ara kila mahali pande kuu 16 zote za dunia. Lakini simamia neno hili la Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Liamini hilo neno, hakika litafanya kazi kubwa na kubadili historia ya maisha yako mwaka huu 2024. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.